Zelensky anasema baridi inafanya mapigano kuwa magumu kwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema vikosi vya nchi yake vinakabiliwa na operesheni ngumu za kujilinda katika sehemu za mashariki kuelekea msimu wa baridi. Zelensky lakini anasema vikosi vya Ukraine kusini mwa nchi bado vinafanya mashambulizi. Katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram, Zelensky amesema hali mbaya ya hewa ni mojawapo ya sababu zinazopelekea mapambano kuwa magumu. Hayo yakiarifiwa, ikulu ya Kremlin imekataa kutoa tamko kuhusiana na madai ya msemaji wa White House John Kirby kwamba huenda ikawa Iran inatafakari kuipa Urusi makombora kwa ajili ya kuyatumia kwenye vita na Ukraine. Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kuwa Urusi inakuza mahusiano yake na Iran ikiwemo kwenye eneo la ushirikiano wa kiufundi na kijeshi. Sasa tutizame yale mambo ambayo Vladimir Putin amezungumza kwenye mkutano wa G20. Rais Urusi Vladimir Putin amewaambia mkutano wa nchi 20 zinazoendelea kiuchumi na zinazoimarika kiviwanda G20 kwamba kuna haja ya kufikiria jinsi ya kusitisha janga la vita nchini Ukraine. Akitoa hotuba yake kwa njia ya video, Putin amesema Urusi kamwe haijawahi kukataa kushiriki mazungumzo ya amani na Ukraine. Wakati huo huo, Putin amesema Urusi imetuma meli za kwanza za nafaka ya bila malipo barani Afrika. Urusi ilijiondoa kutoka kwenye mkataba wa usafirishaji nafaka uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa mwezi Julai, uliotoa nafasi ya kusafirishwa kwa njia salama kwa nafaka kupitia Bahari Nyeusi, ila kutokea wakati huo iliahidi kuzisaidia nchi zinazotegemea nafaka za Urusi na Ukraine. Putin amesema pia sehemu kubwa ya shughuli za kiuchumi za dunia zinahamia Asia na Afrika, na ametoa wito wa dhima kubwa kwa mataifa yanayoinukia kiuchumi katika shirika la fedha duniani IMF na Benki ya Dunia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile mwamba Putin anasema hali katika uchumi wa dunia inahitaji maafikiano na kuzingatia maoni ya nchi mbalimbali. Anasema sasa hali katika uchumi wa dunia na duniani kwa ujumla inahitaji maamuzi ya pamoja, maafikiano ambayo yanaakisi maoni ya wengi mno wa jumuiya ya kimataifa, nchi zilizoendelea na zinazoendelea. Kiongozi wa Urusi alisema kuwa ulimwengu unapitia michakato ya mabadiliko makubwa. Vituo vipya vyenye nguvu vya maendeleo ya uchumi wa dunia vinaibuka na kuimarika. Sehemu kubwa ya uwekezaji wa kimataifa, biashara na shughuli za utumiaji inahamia kanda za Asia, Afrika na Amerika Kusini, ambapo idadi kubwa ya watu duniani wanaishi. Msukosuko katika masoko unaongezeka. Sugu, matatizo yanazidi kuwa mabaya katika sekta ya fedha ya kimataifa, katika nyanja ya nishati na usalama wa chakula. Putin alivuta hisia za wenzake wa G20 kwa ukweli kwamba Urusi inaendelea kuuza chakula nje. Urusi inatimiza wajibu wake wote katika eneo hili, usalama wa chakula, na inasalia kuwa mojawapo ya wauzaji wakubwa wa chakula nje. Putin pia alitangaza kuanza kwa usambazaji wa bure wa nafaka za Kirusi kwa Afrika. Vile vile, mkazo katika uchumi wa dunia unahusishwa na hatua za nchi nyingine kubwa na si kwa Urusi na majaribio yake ya kupata haki nchini Ukraine. Putin anasema mfadhaiko mkubwa unaopatikana katika uchumi wa dunia ni matokeo ya moja kwa moja ya sera ya uchumi mkuu isiyozingatiwa ya baadhi ya mataifa. Uingizaji wa matrilioni ya dola na euro katika uchumi katika mfumo wa benki bila shaka ulichochea mlipuko wa mfumuko wa bei duniani, kupanda kwa bei ya vyakula na nishati. Hili ndilo hasa msingi wa maendeleo niliyotaja, si matendo yetu na jitihada zetu kupata haki nchini Ukraine, hapana, hasa hatua za mataifa makubwa kiuchumi duniani, Putin alisisitiza. Vilevile mwamba Putin anasema Urusi inazungumzia kurejeshwa kwa ushirikiano wa kiuchumi ulio wazi duniani kote. Urusi inaunga mkono kurejesha ari ya ushirikiano wa kiuchumi wa kimataifa na wenye manufaa kwa pande zote, kwa kuzingatia kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa na kanuni za ushirikiano wa pamoja na wa kuheshimiana. Ni muhimu kufikia ukamilifu wa mfumo wa utawala wa kiuchumi duniani, Putin alisema, hasa kuanzisha upya WTO katika wigo kamili, ikiwa ni pamoja na kazi yake ya usuluhishi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, NATO tayari imeongeza kikosi chake cha kijeshi huko Kosovo kwa watu 1000. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Makedonia Kaskazini, kulingana na ofisi ya waandishi wa habari ya NATO. Hayo yakiendelea, kwa msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova anasema shutuma za nchi za magharibi zinazodaiwa kuwa ni ushirikiano haramu wa kijeshi na kiufundi Kati ya Urusi na Korea Kaskazini hazina uthibitisho wowote. Anasema mashtaka ambayo yaliwasilishwa kwetu yanawasilishwa kwetu mara kwa mara na Jumuiya ya Magharibi ya ushirikiano haramu wa kijeshi, teknolojia au kijeshi na kiufundi wa DPRK hayana uthibitisho wowote. Hapo awali mwanadiplomasia mkuu wa group wa G7 walilaani vikali Korea Kaskazini kurusha satellite yake ya kwanza ya uchunguzi mnamo Novemba 21. Mnamo Novemba 19, waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Shin Won-sik alisema kwamba Korea Kaskazini ilikuwa imetatua karibu masuala yake yote na injini ya roketi ya kubeba satellite ilikuwa imekamilika. Yong Sang-bum, mjumbe wa bunge la Korea Kusini, akinukuu data za kijasusi, alisisitiza kuwa Pyongyang ilidaiwa kusambaza silaha kwa Urusi huku Moscow ikiipatia DPRK mashauriano kuhusu masuala ya kiufundi ya kurusha satellite. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.